Na kama mlivyosikia, katika maisha yake ametoa uhudumu wa kutosha sana katika kuiendeleza sekta ya afya, na alikuwa kijana aliyekuwa na maono makubwa ya kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo katika uendelezaji wa sekta ya afya kwenye bara zima la Afrika, lakini na Tanzania, kwa sababu tuko ndani ya bara hilo la Afrika na ulimwengu mzima. Kikubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi na waziri mwenzangu wa mambo ya nje na mahusiano ya Afrika Mashariki tuliongoza timu ya kampeni kule Brazzaville, na tunajua nini ambacho tulikutana nacho huko Brazzaville. Kampeni ilikuwa ngumu sana, lakini kikubwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya rais na mataifa mengine, lakini vile vile uwezo wa mgombea wetu, training team ambayo tulikuwa nayo kule Brazzaville. Lakini jambo nyingine ni namna mawaziri wenzangu wa Afrika walivyoweza kuvutiwa na namna nchi ya Tanzania ilivyojipanga katika kuhakikisha tunashinda ile nafasi. Kwa hiyo tuliungwa mkono sana. Pamoja na kampeni ilikuwa ngumu, lakini baada ya kutuelewa na kuona Mheshimiwa Rais mwenyewe amemwindozi mgombea uwezo anao, kampeni timu iko vizuri, lakini mipango yake na matarajio yake. Kwa hiyo tuliweza kupata ushindi wa kishindo. Inauma sana. Ule ushindi ulikuwa ni wa matumaini makubwa sana kwenye sekta ya afya, lakini tunaushuhudia ule ushindi leo. Dr. Ndugulile amelala kwenye jeneza, na yale tulikuwa tunadhani tungeyafanya pamoja naye, kazi yetu kubwa sasa ni kuyaenzi. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais kwamba hatutakiwi kukata tamaa na tunaanza kujipanga upya, na njia nzuri ya kumwenzi Dr. Ndugulile ni kuendelea kuzingatia maono ya Mheshimiwa Rais sasa ya kuhakikisha vijana na Watanzania wengi wanapata fursa za kushika nafasi mbalimbali kwenye vyombo vya kimataifa, na hiyo inakuwa ni heshima ya nchi, lakini ni mchango mwingine mkubwa kwa Tanzania katika ustawi wa bara zima la Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Na tunarudi kwenye falsafa ile ile ya baba wa taifa. Nakumbuka yeye alisimama kupigania nchi nyingine kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anaturudisha kwenye spirit ile kwamba Tanzania inakuwa ni senta ya maendeleo ya mataifa mengine kwa kupitia sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunamwombea tu pumziko la milele. Imetuuma sana sana, lakini tunafunga buti, tunasonga mbele. Ni aina yake ya utendaji wa kazi. Alikuwa mchapakazi, lakini alipenda sana sekta yake ya afya, na ndio maana unaona alikuwa anaendelea kusoma na kusoma na kusoma maeneo mbalimbali ya sekta ya afya ili aweze kuwahudumia wananchi wa Tanzania vizuri, kama daktari mbobezi, daktari mwenye uzoefu, lakini daktari mwenye malengo na vision kwa ajili ya taifa lake.